Bana, leo hii tunajia kwa bibie Aziza ambaye anapata ugeni wa ndugu zake wote wamefika hapo na kukaribishwa ndani na bwana mkubwa Devran kwa ajili aweze kupata iftari ya pamoja. Yusufu anaamua kukabidhi deni lake lote kwa bwana mkubwa Devran. Sasa hivi Yusufu bana ameshinda beti, yani ukisikia ameshinda beti, ameshinda beti ya kutosha. Devran akazipokea zile hela kwa sababu alilazimishwa sana. Mzee Vab amealikwa kwenye iftari, yani watu wote wapo hapo kasoro tu mama yake na Devran wakiwa wanasifia chakula, akiwa anamuomba Mwenyezi Mungu. Story moja mbili tatu, Fidan akasikia mlango unagongwa, ikabidi yeye aende akaufungua na kumwambia dada, tafadhali na kuomba ubaki hapo. Sasa aliyekuwa ameenda kufunguliwa mlango alikuwa ni Mrs. Pevin. Mrs. Pevin kufika pale, maneno ya shombo na maneno ya kejeli yakaanza kumtoka sasa na kuanza kumrudishia kibao bwana mkubwa Yusufu akisema kwamba mdogo wako njaa zimemzidi, unasemaje? Mdogo wako ameshaamua kuwa mwana ardhi, hebu unasemaje? Sasa Zelia ikabidi amtulize bwana mkubwa Yusufu kwa sababu Yusufu alikuwa tayari amesha mind. Devran kuona vile ikabidi amwambie mama, tafadhali nakuomba tutoke nje. Sasa mama kutoka nje anambia mwanangu, unanifukuza mbele ya watu kwa sababu wale washenzi. Anambia mama, nilishakwambia tafadhali chunga maneno yako. Sasa Mrs. Pevin akaanza kufikiria anafuata nini, kuomba msamaha au nini. Sasa Mesut akiwepo pale anakuja kuwapa taarifa kwamba hivi bana, majibu ya DNA yale yaliyotoka yaliakiwa. Devran, wewe na Azari sio ndugu. Mrs. Pevin kusikia vile anasikitika, anamwambia mwanangu, tafadhali tafadhali nakuomba unisamehe, huku machozi yakimtiririka. Kwa upande wa pili, Yusufu anamfokea mdogo wake Melissa kwa baada ya kusikia kwamba hivi Melissa amekataa kusaini talaka, yani anataka kung'ang'ania kuendelea kuwa mwana ardhi. Sasa Melissa anamwambia kaka, haya ni maisha yangu, kama unataka nipige ni maisha yangu, tafadhali nakuomba usiingilie maamuzi yangu. Sasa Yusufu kaanza kushindwa kumuelewa mdogo wangu, kwani wewe ni nani eh? Sijakuelewa mdogo wangu. Sasa Yusufu ikafika wakati akataka kuvunja undugu kabisa na bibie Melissa, ikabidi Zelia aingilie kati na kuanza kumtuliza wifi yake, kumwambia wifi, maisha hayako hivyo eh. Kuna muda utakuwa upate amani, mali zinakuja, pesa hujua watu wanatafutaje, hujua watu wangapi wameumia. Sawa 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 sawa. Melissa akumsikiza wifi yake. Sasa bibi akamwambia mdogo wangu, wewe sio yule Melissa ambaye Jema alikuwa akikupenda au Jema anadhani atakupenda. Tafadhali nakuomba badilishe maamuzi yako. Bibi akaona kama kakake amsikiliza, akamwambia tafadhali kama umeshindwa kunisikiza wewe nenda. Bibi akaondoka. Ila bibi hakufika mbali, akageuka na kumwambia kaka, nataka niishi kama nyinyi, nataka niishi kwa upendo, nataka Jemu wangu akitoka nikute katika amani, tafadhali kaka. Akarudi kwa kakake huku machozi yakimtiririka kwa uchungu sana. Sasa kaka, kwa kuwa ni kaka, ikabidi ampokee mdogo wake Melissa na kumwambia mdogo wangu, uko katika mikono salama.